Kuna vitu zinaendelea hii Kenya ambapo saa hii hatujui kama tuko Uganda ama tuko Kenya. Mimi bado sijaelewa hapo. Oparanya aliambia jana juzi Nakhumicha wale watu wanaongoza wamepita mtihani kwanza kumuliko. Daktari si mtu mjinga, kwa sababu school fees ya daktari siwezi amini kama inaweza toshana na school fees ya mwenye anaenda kusomea ualimu. Ni school fees iko juu na ni grade ambayo unafaa upate marks mzuri kuanzia standard 8, form 4 ndio uitwe daktari. And Mr. Speaker, ukipewa hiyo kazi venye huyu girlfriend wa Wetangula alipewa kazi yenye ajui inafaa afanye nini.
Leo ulali kwa nyumba.
Bwana, mimi nimezoea hiyo mambo. Mr. Speaker, nataka kuinform wanabunge na Kenya mzima, hii mambo ya kusomanga ati tukiongea hapa hatulali kwa nyumba. Hata Raila hakuwa analala kwa nyumba, lakini akaunda nchi.
Ni rahisi.
Kama Raila mimi ndio Raila Junior nakuja. Hey, bwana,
Okanga mwambie. Endelea, endelea.
mimi nahakikishia Wakenya ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, mimi ndio Raila Junior anakuja. Baba anamaliza wakati wake na amepigania hii nchi for long. But hao watu wa Mount Kenya wamedharau Raila, lakini mimi wakati wangu hamtanidharau, mtajua mimi ni nani, tapambana na nyinyi. Mr. Speaker, Nakhumicha, huyu mama Nakhumicha ajielewi, inafaa wapeleke motion kwa bunge waimpeach huyu mama, kwa sababu hajui ni nini inafaa afanye. Kazi yake ni kufata Wetangula kwa matako. Yeye, mimi ndio nimeona serikali ya William Samoei Ruto, ma CS, mawaziri wakipiga siasa. Katiba inasema ukishachaguliwa kama wewe ni CS hufai kupiga siasa. Huyu mama ameacha kazi ya udaktari, anasema anataka gavana sijui Bungoma, sijui Trans Nzoia. Ni mama amechanganyikiwa, amekulwa na Wetangula mpaka akili imerukwa.
Ulali kwa nyumba leo wallahi.
Mimi siogopi Mr. Speaker, kwa sababu huyu mama Wetangula ndiye alipropose jina yake, sio Ruto alipropose. Wetangula ndiye alibeba, alienda kwa room akamkula, akatoa huko jina, akapea Ruto, Ruto akapitisha.
Waluya mwisikie.
Na hiyo ndio ukweli ya mama. Mr. Speaker, mimi nataka niambie huyu mama, kama kazi imekushinda resign uende nyumbani, kwa sababu kuna watu wamesoma kukuliko, kuna watu wamepata marks mzuri kukuliko, na wewe umekuja kucheza na madaktari, unaongea tu mbaya, unaongea tu mbaya. Wewe, mimi nataka niambie Mungu leo hii, ukuwe mgonjwa, uende hospitali, daktari akudunge shindano ukufe, kwa sababu wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Nitapita nikimalizia mada yenye Dennis Wanjala ameleta, ati Oparanya alisema Waluya wakuja pamoja, Wetangula akakimbia. Wetangula ni muoga. Mimi nitapigia yule bibi yake Njeri amchape makofi kidogo, kwa sababu Wetangula usipochapa hawezi sikia. Na Mr. Speaker, sisi kama Waluya imefika wa time wazee Wetangula na Mudavadi waende nyumbani.
Yeah.
Tunataka uongozi ya vijana tukiongoza na Natembeya, Oparanya, Nuru Okanga, PK Salasya. Tunataka Western tukue intact kura yetu 2027. Mtu ambaye atasimama mbele, mimi kama Nuru Okanga nitatembea na kisu na ng'oa makende, na ng'oa makende, na ng'oa makende. Tunataka sisi kama Waluya tuongoze hii nchi ya Kenya. Tuko na uwezo na tuko na kura ya kutosha. Kura yetu ni mingi na itusaidie Mr. Speaker. Kwa sababu ikifika saa election unakuta Mluya mwingine ako huku anasema yeye ni Mluya Bungoma, Mluya wa Busia, Mluya Kakamega, Mluya sijua wapi. Hiyo tabia mimi nataka niambie Waluya wale wako hapa Nairobi, Ushago, Mombasa na Kenya mzima, tuungane. Umoja ni nguvu. Hapa kwa bunge Waluya, shida yetu ikinipata mimi, Waluya anasonga pale, wanaweka kikundi, wanaanza kunicheka. Hatusaidiani. Tuko na spirit ya umaskini tumetoa nayo nyumbani, tumekuja nayo hapa Nairobi, na tunaona hapo Wakisii wanatushindia hapo.
Wanauza miwa lakini wamejipanga, wanauza maji lakini wamejipanga. Tunaenda nyumbani, hatuna magari ya kwenda kwetu. Wakisii wameweka manisa ni kwa hii barabara. Viongozi wetu wa Western, Musalia Mudavadi, Wetangula na wabunge wamelalisha. Leo hii Wakikuyu wakisema magari haiendi nyumbani, Waluhya hawawezi enda ushago, hawawezi, hawana gari ya kuwapeleka. Wakisii wameweka magari kwa barabara ya kwenda kwao, hata Wajaluo.
Hata Wajaluo.
Mr. Speaker.